Dabi ya Musoma kati ya Biashara Veteran dhidi ya Musoma Veteran imemalizika kwa Musoma Veteran kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Licha ya mvua kubwa ambayo imenyesha kwenye viwanja hivi vya kumbukumbu ya Karume, mechi hii imefika mwisho. Kumbuka tu kwamba mshindi wa mechi hii hapa anaondoka na zawadi ya ng'ombe mnyama. Nipo na wachambuzi, kushoto kwangu niko naye Msuto TZA ama Msuto Designer, na kulia kwangu niko naye Joseph Manji. Wote wameshuhudia mchezo huu kwa uzuri kabisa. Nikianza na Msuto TZA, umeonaje mchezo huu kati ya Musoma Veteran dhidi ya Biashara Veterans?
Mchezo ulikuwa mzuri sana japo mvua ilitaka kuharibu mchezo, lakini pia mchezo ulikuwa mzuri sana. Ukiangalia Musoma Veteran na Biashara Veteran, Musoma Veteran wamekuwa wamedominate sana soka kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Unaona wanaenda mashambulizi yao, wakifanya pasi zao zinakuwa nzuri, wanapiga pasi 4, 5, 6 zinafika, lakini Biashara kidogo unaona pasi zilikuwa haziendi hata on target, hatujaiona hata moja. Kwa hiyo kiujumla walikuwa Musoma Veteran wameweza kushinda hii game na walikuwa wako sahihi kabisa katika kushinda hii game. Game ilikuwa iko kwao, ni wenyewe tu walikuwa wanawaza ni wapi wamalizie game mapema.
Tumeona mchezo mgumu, mchezo mzuri, mchezo wenye kuvutia, burudani nzuri kabisa, mchezo wa soka. Biashara Veteran amepoteza kwa bao 1-0. Musoma Veteran wameibuka na ushindi. Nini ambacho kimepelekea Musoma Veteran kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo?
Kwanza ukitazama mpira hasa kipindi cha pili, baada ya kuwa kuna mvua imenyesha, lakini uwanja ukawa ni rafiki kuchezeka, mvua haijaathiri chochote. Ukitazama Musoma Veteran dhidi ya Biashara Veteran, Musoma Veteran wame maintain sana mchezo, hasa eneo la kati walikuwa wanaugawa uwanja mara tatu, tofauti na Biashara Veteran ambao walikuwa wanaugawa uwanja mara mbili. Biashara Veteran wanaugawa uwanja mara mbili, na maana mabeki wanafanya kazi yao kuzuia, mastrika wanafanya kazi yao ya kushambulia. Eneo la kati viungo hawafanye kile kinachotakiwa kufanyika, lakini kwa Musoma Veteran walikuwa wanagawika mara tatu. Viungo wanafanya kazi yao ya kuipush timu kuipeleka juu na kuirudisha chini, then mabeki wanafanya kazi yao ya kuzuia, lakini mastrika walikuwa wanafanya kazi yao ya kufunga, na imeonekana dhahiri wamefunga, kwa sababu ukitazama hata nafasi iliyopatikana tayari mabeki wa Biashara Veteran waliadaika na mastrika wa Musoma Veteran kwamba ile ni offside, lakini haikuwa offside. Clearance uliona kabisa na nafasi ambayo imetengenezwa, imepigwa pasi ya kwanza, ya pili ikaonekana, ya tatu ikapigwa kwenye njia, wakaondoka. Kifupi ni jinsi ambavyo wamejiandaa, maelekezo ya walimu pande zote mbili, na timu mchezo malizika vizuri, na tumeona ni mpira mzuri na mechi nzuri pia imeonekana kwa leo.
Scenario ya marefari bado imeendelea kwenye soka la Tanzania. Biashara Veteran wamebaki kuwalalamikia marefari kutokana na goli ambalo limefungwa. Unaizungumziaje performance ya waamuzi wa mchezo wa leo?
Mwamuzi kwa siku ya leo naona kama vile alikuwa anaishi sana na majukwaa. Majukwaa walikuwa wakimwadaa sana, kama kuna sehemu inatakiwa iwe faulu, lakini refari alikuwa akipeta. Pia refari kuna madhambi fulani ambayo ameyafanya Musoma Veterani. Mimi nilihisi ile ni straight red card, lakini ameenda kutoa red card kwa mtu ambaye alifanyiwa pia na yeye faulu. Kwa hiyo refari kidogo hakuwa yuko sawa kwenye game ya leo.
Bado changamoto ya waamuzi imeendelea kuonekana kwenye soka la Tanzania, sio kwenye ligi kuu tu, hata kwenye mabonanza kama haya hapa. Biashara Veteran wamepoteza mchezo leo, wajipange vipi ili waweze kufanya vizuri kwenye game ambazo zitakuja hapo mbele?
Mimi nadhani kitu cha kwanza ni kujipanga kwenye uwanja wa mazoezi. Unachukua kile ambacho umetoka kwenye uwanja wa mchezo unapeleka kwenye uwanja wa mazoezi, then unatengeneza kitu kingine kipya zaidi. Ni kutazama makosa ambayo wameyafanya katika mchezo wa leo, kurudisha kwenye uwanja wa mazoezi ili waweze kulikava vizuri. Mchezo unaofuata au mechi atakayokuwa nayo itakayofuata wasiweze tena kurudia makosa yale yale. Ukitazama kitu ambacho kinaumiza Biashara Veterans ni eneo la kati, viungo wanawahi kuchoka, wanakatika sana. Una namba 8, una namba 10, una namba 6. Lakini namba 8, namba 6 na namba 10 hawatengenezi ile partnership ya timu ambayo tunahitaji kuiona. Kwa nini nasema watengenezi? Kwamba unaona namba 8 anaonekana eneo lake sahihi, namba 10 haonekani eneo sahihi, then unamuona namba 6 anakaba kwa kuzuia timu isipande juu, namba 8 afanyi lile jukumu lake la kuipush timu kusogea juu. Sasa binafsi Biashara Veterans atakao warudi kwenye uwanja wa mazoezi kupitia mwalimu wao waweze kurecover vizuri, waweze kufanya yale makosa ambayo wameyafanya leo katika mchezo wa leo, ili yazidi kuwa bora zaidi katika michezo mingine inayofuata. Naamini watakuwa bora zaidi, lakini kama watakuwa wamefanya vitu vizuri zaidi kwenye uwanja wa mazoezi.
Bana, mimi niwashukuru sana, nilikuwa na wachambuzi wangu, nilikuwa naye Joseph Manji, lakini pia nilikuwa naye Msuto Designer, mbunifu wa maneno. Wameweza kuzungumza kwa uzuri kabisa dakika 90 za dabi kati ya Musoma Veterans dhidi ya Biashara Veterans, zote za hapa hapa mjini Musoma. Sasa tunaenda kuzungumza na viongozi pamoja na wachezaji wa timu zote mbili waweze kutuambia mchezo huu wameuonaje. Tuko na moja kati ya viongozi wa Musoma Veteran ambao siku leo wameweza kuibuka na ushindi. Kiongozi, hongera ya ushindi.
Nashukuru sana.
Mchezo ulikuwaje na mlijipanga vipi kuhakikisha mnaibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo?
Namshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, wenzetu nao walikuwa wamejiandaa. Kwa kifupi ni kwamba ulikuwepo ushindani. Tunashukuru kwa sababu mwanzoni nilisema tumemtanguliza Mungu. Utaona goli lenyewe lilivyofungwa, hali ya hewa baadaye iliharibika, uwanja ulikuwa ndio hivyo, lakini uwanja sio kama ulikuwa mbaya kwa wao tu, kwa mbaya kwa pande zote mbili. Kwa hiyo Mungu kama tulivyomuomba na tulichokiandaa, basi ishara tumemchukua ng'ombe.
Hongera sana, na tumeona nimekuwa na mwendelezo mzuri. Musoma Veteran amekuwa mkiwakilisha mkoa wa Mara pia kwenye michezo ya maveteran kanda ya Ziwa na kwingineko. Niwape pongezi sana kwenye hilo. Mnajipangaje kuwa na mwendelezo huu mzuri?
Kawaida yetu timu yetu tuna kasumba au tuna desturi ya kuwastua watu wazima wenzetu. Kwa hiyo kadri tunapopata idea ya kushindana huwa tunaita wenzetu tunashindana. Lakini sio hivyo tu, kwa mfano tumecheza na wao biashara mwanzoni, kwa sababu biashara tumeianzisha sisi. Ilitokea sehemu sintofahamu, mtu mmoja akaanzisha, tulikuwa tu watu wengi. Kwa hiyo inajikuta mnapojipanga uwanjani kuna mtu anacheza dakika 2 dakika 3. Kwa hiyo ilipozalishwa biashara Veterans kwa ni sawa, lakini baadaye kama kawaida ya binadamu, mtu akitoka upande mmoja kwenda upande mwingine huwa kuna kafitina fulani kana kuwepo. Lakini kwa hiyo tukapata idea kusema hii fitina kwa nini tusiondoe, maana lazima tukutane sisi wenyewe kwa wenyewe na fitina iondoke. Ni kama ulivyoona mchezo ulivyokuwa mgumu humu ndani. Kwa hiyo lakini kwa mabonanza mengine tunazidi kufikiria. Kwa mfano kwenye Musoma Veterans sisi tuna mashindano, tunaweza tunachaguana labda leo mwenyekiti na katibu. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu watu wanachangia, tunashiriki kwenye mashindano, hivyo huwa tunamaliza. Lakini kwa mwendelezo sisi bado tunasisitizia, tumeshaanza kujiandaa juu ya tarehe 14 ya mwezi wa 10, siku ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tumeshaanza kujiandaa na mambo yetu yako vizuri. Katika namna moja au nyingine ukiangalia sisi utaratibu wetu wa utunzaji wa hizi mechi zote tunazichangia. Kwa mfano hii tumeshiriki, tumechanga, tuna hela yetu kwenye account. Kwa hiyo wanachama itafikia sehemu tumeshinda, basi tunapanga muda mzuri wa kila mtu kuenjoy. Lakini mmoja tunaenda kujadili tena kama kunawezekana kabla ya kufika mwezi wa 10 tunacheza mechi gani nyingine. Kwa hiyo kadri tunavyoviwa kuna mawazo mazuri ya kiushindani, basi tunajaribu kushirikisha wenzetu. Mawazo yetu kwa mfano kwa mwezi wa 6, mwezi huu wa 5 tunaenda Mwanza, tunaenda kucheza na Rock City. Lakini lengo letu ni kwamba tunaenda Rock City kwa maana ya kwamba hatujakutana nao muda mrefu. Wenzetu kwenye mashindano wamekuwa hawaendi kwa sababu wanalalamikia vijana wamekuwa wengi. Sasa na sisi tumemisiana nao muda mrefu, tunaona kwamba sasa kuna kila sababu ya sisi kufanya urafiki, mechi ya kirafiki na wao. Nafikiri ni soon tumeshajiandaa na tuko vizuri na kila kitu tumeshajiandaa. Kwa hiyo kwa kupitia njia hii wenzetu Mwanza Starehe, Mwanza Rock City, ikiwezekana hata Mwanza Starehe kama watakuwa kwa vizuri kujumuika na sisi kwa hiyo siku, basi tutafurahi kwa hilo jambo.
Mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Huyu ni mmoja kati ya viongozi wa Musoma Veteran, tumeweza kuzungumza naye kwa uzuri kabisa. Lakini niko na mchezaji hapa wa Biashara Veteran ambaye leo amepoteza mchezo. Bana, pole kwanza na mchezo, lakini pia hongera kwa performance nzuri.
Asante, nashukuru. Namshukuru Mungu, mchezo umeweza kuanza salama na kuisha salama, japo tumepoteza mchezo. Ni matokeo ya kimchezo.
Nini ambacho kimepelekea nyinyi kuweza kupoteza mchezo wa leo?
Kikubwa naweza nikasema kwanza kwenye timu yangu ni kwamba tumeshindwa kutumia nafasi. Kama ukiangalia first half tumepata nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Wao wamepata nafasi moja wameitumia. Lakini kitu kingine ambacho kimeleta iwe changamoto kwetu ilikuwa ni hali ya hewa. Baada ya mvua kunyesha, naamini wachezaji wangu kidogo uliona kabisa zile mood ya kucheza mechi ilikata, kwa sababu watu wengi hawajazoea kucheza kwenye hali ya mvua.
Okay, mimi nikupe pole lakini pia hongera kwa mchezo mzuri. Umecheza vizuri sana leo. Yani mtu ambaye alikuwa akikuangalia alikuwa aamini kama kweli huyu ni veteran. Fullback fulani hivi namba 2 ambayo inafanya kweli. Hipi siri ya wewe kufanya vizuri kwenye mchezo leo?
Na siri ya kufanya vizuri ni mazoezi tu. Mimi nafanya sana mazoezi, nimekuwa ni mtu ambaye nafanya sana mazoezi. Alafu mimi story yangu ni mtu ambaye nimecheza mpira. Kwa hiyo mimi swala la kucheza mpira leo umeona wamenichezesha namba 2, lakini mimi automatic huwa anacheza namba 8 katikati. Lakini hizi mechi ngumu ambazo zinahitaji watu ambao wana energy kidogo wachezeshe timu, msicheze kama mnabutua, huwa anachezeshwa nyuma. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwa kunipa nafasi hiyo, ndio siri ya mafanikio yangu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Bana, tunaenda kupiga story na mmoja ambaye alionekana kama anaenda kutengua dawa wakati mvua inanyesha. Tuko na mtaalamu wa timu. Huyu anaweza kuwa ni kamati ya ufundi. Bana, kwanza hongera kwa ushindi.
Kwa kweli nashukuru. Hii ndio Musoma Veterani.
Hivi ni kweli waliweka vitu au zile zilikuwa ni mbwembwe?
Unajua kawaida ya dabi lazima kuwe na mbwembwe. Kunogesha
Kunogesha dabi.
Kunogesha dabi. Kilichofanyika sikuwa na chochote. Sikuwa na chochote, nilikwenda tu kama vile kunogesha dabi kwa sababu kwanza mvua ilikuwa inanyesha na kulikuwa kuna mpira unaoendelea. Nilichokifanya mimi ni kuingia kwa ajili ya kuvuta hisia za watu kwamba mwenzangu kaingia kaenda golini na mimi nikaingia nikaenda golini kule kwa ajili ya kuwachanganya tu. Kikubwa ni kwamba kuamsha mechi ichezeke.
Mmekuwa mkiwafunga sana Biashara Veterani. Ipi siri ya nyinyi kuwa na mwendelezo mzuri kwenye dabi ya Musoma?
Kiuhalisia ukweli ulivyo, hawa ni watoto wetu. Wamezaliwa kwenye ubavu wetu. Yaani ilikuwa Musoma Veterani, baadaye tukahitaji zipatikane timu mbili, ndio ikazaliwa Biashara Veterani. Kwa hiyo sio ajabu mzazi kuendelea kumlea mtoto. Kwa hiyo sisi kutoka malezi tunawalea wao, tunawalea wao na bado wengine tutaendelea kuwalea. Kikubwa tunachoshukuru kwamba tuliwaita wananchi waje washuhudie mpira. Imepatikana changamoto kidogo tu ya mvua, lakini kiuhalisia tulitaka mpira na wananchi wameenjoy. Nafikiri hata wao wana cha kusimulia leo, kesho na kesho kutwa. Na hii sio mwisho tu, bado tutaendelea kuwa na ushirikiano na tutaendelea kucheza mechi hizi nyingi na nyingine. Ikiwezekana hata kutoka tutatoka. Kwa hiyo kikubwa naomba kwamba wananchi wa Musoma waendelee kuitikia. Tupo tunaandaa mipango kwa maana wale waliocheza mpira tutakusanyika, toka tutengeneze timu, mwisho wa siku tupate timu ya Super League. Si kutoka maveterani, ila ni kuonyesha vijana kwamba mpira unachezwaje, wenyewe watunge mkono, tutengeneze timu kushirikiana na viongozi wa kisiasa na taasisi nyingine pamoja na wadau wa mpira. Naamini baada ya kufikia mwakani tutakuwa na timu ambayo mwisho wa siku tutatuletea Super League hapa.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tunaendelea kuzungumza na viongozi, wachezaji, lakini pia mashabiki ambao wamekuja kushuhudia mchezo huu wa dabi ya Musoma kati ya Biashara Veteran dhidi ya Musoma Veteran. Biashara Veterans leo wameibuka na ushindi wa bao 1-0. Mwalimu wa timu zote mbili, kushoto kwangu ni mwalimu wa Biashara Veteran na kulia kwangu ni mwalimu wa Musoma Veteran. Nikianza na Biashara Veteran, umepoteza mchezo wa leo. Changamoto ni nini mpaka unapelekea kupoteza mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kimsingi tumepoteza mchezo baada ya hali ya mvua kuwepo. Sasa kidogo kukawa na changamoto, ikalazimika wachezaji wangu washindwe kucheza mpira. Kwa hiyo walilazimika kutumia mipira mirefu, na mara zote mazoezini tunajaribu kucheza mpira wa taratibu, pasi ndogo ndogo na kumfikia adui, lakini mpira mrefu umewashinda na wenzangu wametumia nafasi hiyo. Kwa maana wao mpira mrefu inaonekana wana experience na mpira huo, wanapiga wanakwenda wanachezea kwa eneo la adui. Na mchezo wa mvua inaonekana wanaumudu kiasi fulani. Lakini all in all burudani imefanyika, mchezo mzuri.
Tuko tunasikia mashabiki wanasema kwamba ushindi wa Biashara Veteran kwa Musoma Veteran waga ni draw. Yaani Musoma Veteran amekuwa anakufunga mara zote na umeshindwa kuondoa hiyo, leo pia amekufunga. Unafeli wapi? Ama vijana wako wanafeli wapi?
Washabiki hao kidogo kumbukumbu zao labda haziko sawa. Mara kadhaa tumekutana na mimi nikiwa mchezaji, wakati Biashara Veteran inaanza, kulikuwa na mbuzi hapa tuliwahi kuchukua kwa kuwafunga 2-0 na mchezo ulikuwa mzuri pia. Mara kadhaa tumekutana, lakini tangu mimi nimekuwa mwalimu ni kweli wamenifunga mara mbili. Leo ni mara ya pili wananifunga.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Tunazungumza sasa na mwalimu wa Musoma Veteran ambaye siku leo ameweza kushinda na kuibuka na ng'ombe. Mchezo huu mshindi alikuwa anaondoka na ng'ombe. Teacher Ongela.
Asante sana.
Ipi siri ya wewe kushinda mchezo leo?
Siri yangu kwa kweli ni kubwa, lakini ni kucheza mpira katika mazingira tofauti tofauti. Tuna uwezo wa kucheza mpira katika mazingira ya pasi fupi fupi, tunaweza kucheza kwenye pasi ndefu ndefu, na tuna uwezo, tuna experience ya kucheza mpira wa mvua. Kwa hiyo wenzetu nafikiri wameferi sana kwenye swala la mvua.
Kipindi cha kwanza tunaona kama ulianza na tempo ya chini. Kipindi cha pili ukaja kuingiza watu ambao walikuwa ni watu ambao wana mwendo mwendo, yani wanapeleka mashambulizi kwa haraka. Ni ulitegea ukiamini kwamba kipindi cha pili Biashara Veteran watakuwa wamechoka, kwa uingize mashine, ama ndo ulikuwa mpango wako?
Kwa kweli mi niseme tu huo ni mpango, lakini ni kwamba mpira wa wazee unahitaji ucheze taratibu. Mwisho wa siku uangalie mpinzani wako naye anacheza vipi. Ukishamwangalia unabadilika kulingana na anavyocheza. Sasa tumebadilika kulingana na anavyocheza.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni mwalimu wa Musoma Veteran ambaye leo ameibuka kidedea na kuondoka na ng'ombe kwenye dabi ya Musoma kati ya Biashara Veteran dhidi ya Musoma Veteran. Hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Tunazungumza na wachezaji pamoja na viongozi, lakini hapa ninaye Nyanda ambaye leo hakuna on target ambayo imefika kwake. Bana, kwanza hongera kwa mchezo mzuri.
Tunashukuru sana.
Bado ubora wako ni ule ule, lakini sasa tunakuona kwenye Veteran. Mashabiki walikuwa wanasema mbona David Kisu bado ana nafasi ya kwenda mbali, kwa nini amechagua kubaki Veteran?
Mi ni veteran kwa kucheza, maana nimecheza muda mrefu. Achana naweza kucheza mpira wa ushindani, lakini pia kuna watu nimecheza nao wameweza kuretire, kwa hiyo najumuika nao kama hivi.
Okay. Huyu si mgeni kwenye sura ama kwenye macho ya wale watu wa mpira. Anaitwa David Kisu, anaiwakilisha vizuri sana Musoma. Amecheza kwenye club mbalimbali kubwa, lakini pia amecheza hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Leo alikuwepo hapa akisimama kwenye milingoti mitatu ya Musoma Veteran ambao wameweza kuibuka na ushindi. Unawaambia nini magolikipa ambao sasa wanapambana, wanakuona wewe kama role model wa kwao?
Kitu kikubwa sio magolikipa tu, wachezaji wote. Saizi mpira ni ajira, unabadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo wazazi wawekeze kwa watoto wao, ni platform kubwa sana, inabadilisha maisha kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo waruhusu watoto wao waweze kucheza mpira.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina lako Mwenyezi Mungu na utukufu wako na baraka zako. Tumemaliza mchezo wetu salama na tunawaombea pia wale wote ambao wamepata changamoto kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama Biashara Veteran, mchezo ulikuwa mzuri na tumekubali matokeo, na wakati tulionao ni wakati wa kukabidhi zawadi ambayo tuliingia makubaliano kwamba kwa yule ambaye atakayekuwa amepata matokeo ya ushindi, basi yule ambaye aliyeshindwa atamkabidhi bingwa ambaye alipata matokeo. Hivyo tunachukua fursa hii Biashara Veteran kwanza kuwapongeza wenzetu kwa ushindi ambao wameupata, wamempata mnyama ng'ombe. Kwa hiyo tunawapongeza sana, hongereni. Lakini kesho na kesho kutwa basi pia tutakutana tena, kwa sababu sisi sio milima. Tutakutana kwa jambo jingine. Basi kwa yale mengine ambayo ni ya kuendelea kushirikiana, ili la leo limekwisha, basi tuendelee kushirikiana. Lakini Biashara Veteran wanasema hongereni sana kwa ushindi huu, na mara nyingine tena na wao watajipanga na wanaweza pia Kahama kwenye bonanza wakachukua. Basi Mungu awabariki sana.
Asante pia kwa wachambuzi wangu, nilikuwa naye Joseph Manji, lakini pia nilikuwa naye mbunifu wa maneno Msuto TZA katika kuzichambua dakika 90 za dabi ya Musoma kati ya Musoma Veteran dhidi ya Biashara Veteran. Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya kumbukumbu ya Karume, mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera ipo Dakawa.